Mheshimiwa Rais, mama yetu amefurahishwa sana na ushindi wenu, amewapatieni shilingi milioni 30. Ametoa zawadi. Hii ni zawadi ya ushindi, sio goli la mama, ni zawadi ya ushindi, zawadi ya mama. Na mechi zenu zote ameziangalia, zote ameziangalia, ndipo mjue anavyowafuatilia, kwa sababu mkienda kule nje nyinyi ni wawakilishi wa nchi, nyinyi ni mabalozi wa nchi. Kwa hiyo ametoa hiyo milioni 30. Leo hapa tutakabidhi 10, lakini kesho kutwa tutakabidhi hiyo 20 iliyobakia. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru mama yetu. Umeona jinsi anavyosaidia mpaka vilabu. Simba na Yanga wamenufaika sana na goli la mama. Sana. Lakini mafanikio pia katika kipindi chake Simba na Yanga zimefanya vizuri zaidi. Lakini sisi kama wizara tumepokea maelekezo thabiti kwa pamoja na kufuzu AFCON. Mheshimiwa Rais ameagiza, anataka kuziona timu za Tanzania zikicheza World Cup. Kuna World Cup ya wanaume senior, tuna World Cup ya wanawake senior. Lakini kwenu nyinyi kuna World Cup ya under 17. Nyinyi mlioko hapa, maagizo ya mama anataka muende World Cup ya kwenu nyinyi. Tulisha kwenda India, si unakumbuka? Sasa na nyinyi inabidi mtupeleke World Cup. Nimefuatilia mechi zenu zote mkiwa mnagawa dozi kule. Kila aliyopita mbele yenu mmepita naye. Kila aliyojipendekeza nyinyi mmefagia. Sasa uwembe ni huo huo. Tumekuja leo hapa mimi na katibu mkuu, mtendaji mkuu wa BMT, rais na mwakilishi wa katibu mkuu. Maana ni kwamba wizara nzima iko hapa, TFF nzima iko hapa, kuonyesha kwamba moja, mlichokifanya ni kikubwa sana, kina thamani kubwa. Soka la wanawake sasa Tanzania limekuwa zaidi kuliko la wanaume. Na dada zenu 10 wanacheza professional nje ya nchi. Ni kweli si kweli? 10, 11. Sasa nyinyi hamtaki kwenda kucheza soka Ulaya? Mna kila sababu, mna kila uwezo, mna kila nia, na tutashirikiana na TFF kuhakikisha kwamba mnapata mechi nyingi zaidi za kimataifa. Mtendaji wa BMT uko hapo unanisikia? Nataka waende mechi nyingi zaidi za kimataifa. Nataka ikifika mwakani nusu yenu tayari muwe mmekwenda professional. Kwa hiyo kazi ni kupambana. Mpira unataka nidhamu, mpira unataka mazoezi, mpira unataka maadili. Ukikiuka maadili mpira wako utashuka. Usipofanya mazoezi mpira unatakiwa kila kitu uongeze. Tuna timu nzuri sana sana hapa, sana. Mtuletee heshima nchi yetu.